Tambulisha katibu wa Tips Forum Tanzania. Kwa majina anaitwa Nancy Edi Mata, ni Miss Mbeya 2018 2019, ni Miss Southern Highland 2018 2019, pia ni finalist wa Miss Tanzania 2018 2019, lakini pia ni graduate civil engineer. Pia ni mkurugenzi wa Tips Forum Tanzania ambao ndio waandaaji wa mashindano haya ya Miss Tanzania kanda ya Mashariki. Kwa kusema hayo, kwanza kabisa nipende kuwashukuru ndugu waandishi kwa kufika mahala hapa. Tunajua mna kazi nyingi, lakini mmethamini wito wetu na mmeweza kufika. Ninawashukuru sana, maana tunajua tasnia zetu hizi za sanaa pasipokuwa na ninyi mambo hayaendi. Kwa hiyo nawashukuru sana ninyi watu wa kwanza kama wadau wakubwa wa sanaa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia dhumuni na lengo kubwa la kuwaita hapa ndugu waandishi, kama mnavyofahamu tuko kwenye msimu wa mashindano ya Miss Tanzania National, ambapo tunafahamu kwamba washindi wanaelekea mshindi yule wa kwanza ataelekea kwenye mashindano ya Miss Dunia, yani Miss World. Na hii ni phase 2 kwa maana ya kwamba mashindano haya yalianza katika level za mikoa na washiriki wote kama mnavyowaona tunatarajia kuwa na washiriki 16 ambapo watawakilisha katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Morogoro na Pwani. Kwa hiyo warembo ambao mnawaona hapo nyuma ya meza kuu ni wawakilishi wa mikoa minne kwa maana ya Morogoro, Pwani, Lindi na Mtwara, ambapo mashindano hayo yamekwisha fanyika na tumechukua top 5 mpaka 3 ya mikoa yote hiyo minne na kutimiza idadi ya washiriki 16 ambao wataingia kwenye fainali hizo za Miss Tanzania kanda ya Mashariki. Lakini pia kitu kingine ambacho ninapenda kushare na ninyi ndugu waandishi, wote tunafahamu kwamba mchakato huu ni mchakato mrefu, na sisi kama Tips Forum Tanzania tumejiandaa kufanya mashindano ya wazi, kwa maana kwamba ninyi pia mtakuwa mnashuhudia jinsi ambavyo tunaanza mashindano yetu mpaka tunamaliza. Na jana warembo wameripoti mkoa wa Pwani kwa ajili ya kuanza rasmi kambi yao, wote wamefika na mpaka sasa hivi tayari wako kambini ambapo ni Dynasty Beach Hotel ndipo ambapo kambi yao ipo, na watakuwepo huku kwa muda wa siku 6, na baada ya hapo wataelekea mkoa wa Morogoro, watakuwepo kwa muda wa siku 5. Tunatarajia kuwa na mashindano ya Miss Eastern Zone Talent, itakuwa ni tarehe 22 Samaki Sports Morogoro, lakini pia tutakuwa tuna fainali ya Miss Tanzania kanda ya Mashariki ambayo itakuwa tarehe 24 mwezi wa 9 pale Morena Hotel. Lakini pia kama nilivyotangulia kusema, michakato yote itakuwa ni ya wazi kabisa. Kwa hiyo wote tutashuhudia na wote tutaona kuanzia mwanzo mpaka mshindi anapatikana. Nitapenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa wadau ambao wamewezesha shindano hili limeweza kufanikiwa. Kwanza kabisa ninaishukuru taasisi ya Tips Forum, mimi pamoja na viongozi wenzangu wote ambao wamesaidia, hususan ni Mr. Salum Baluk. Nashukuru kwa support kuwezesha mashindano haya yamefanikiwa. Lakini pia naomba nitambue mchango na thamani kutoka Tanzania Safari Channel ambao ndio co-partner wetu wa hii event. Kama mnavyojua, Tanzania Safari Channel wanadili na mambo ya tourism na tunaye mwakilishi, can you wave that? Unaweza ukawave? Yes. Ni mwakilishi kutoka Tanzania Safari Channel. Lakini pia tunao Taifa Ice Leather Tanzania. Hawa ni kiwanda cha ngozi ambacho kinazalisha bidhaa mbalimbali, bags, viatu ambavyo ni natural kabisa kutoka kwa wanyama ambao ni mbuzi pamoja na ng'ombe, ni natural kabisa. Bahati mbaya Mr. Honorato ameomba ni mwakilishe, anawasalimia, lakini next time atakuwepo, ana majukumu mengi kidogo ya kikazi. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa TTB, tuko nao hapa. Yes, thank you. Also tunao Serena Hotel ambao ndio wametuwezesha sisi kufika hapa kwenye place. Tunawashukuru sana Serena, thank you so very much. Lakini pia tunao It's All About Cards. Yes, thank you. Lakini pia tunao Samaki Sport Morogoro ambao hawajaweza kufika hapa, lakini tunatambua mchango wao. Pia tunao Dizim FM. Yes, na ndio mpo hapa, tunashukuru pia kwa mchango wenu. Lakini tunao Njomoro na tunao Willings Graphics. Na wote pia tunawashukuru, wapo wengi wengi, hao ni wachache ambao nimeweza kuwataja. Kwa kusema hayo, ninashukuru ndugu waandishi, katibu ninashukuru. Nje na hapo tayari tunayo crown yetu hii ya mshindi.
Crown hii imefika leo jamani asubuhi. Tunashukuru madam kwa kutuletea crown, imefika leo asubuhi na ina thamani ya milioni 3. Kwa hiyo mshindi jamani, msmile vizuri, atakaye smile, hii crown tarehe 24 mwezi wa 9 itakuwa kichwani kwake.